Tumekubaliana kwa pamoja kufanya mkutano wa kuunga mkono azimio la Chama cha Mapinduzi lililofanyika tarehe 18 na 19 mwezi wa kwanza. Na kwa nini tumeamua kufanya hivyo kama Wanasongwe? Viongozi wenzangu wamesema mengi, na mimi leo kwa niaba ya serikali naomba niseme kwa nini Wanasongwe wameamua kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, kuunga mkono azimio la Chama cha Mapinduzi Taifa kupitia mkutano mkuu, kumuunga Daktari Samia Suluhu Hassan mkono kuwa mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, amefanya mambo makubwa katika wilaya yetu ya Songwe. Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupendelea wananchi wa wilaya ya Songwe kwa kipindi chake cha miaka 4 tangu aingie madarakani. Kwenye sekta ya barabara, hususan ndugu zangu wa TARURA, tuliletewa zaidi ya shilingi bilioni 9.5, fedha ambazo zimetumika kuhakikisha kwamba barabara zetu za vijiji vyote 43 katika wilaya ya Songwe zinapitika, kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zinazounganisha vitongoji vyote 205 vya wilaya ya Songwe zinapitika. Lakini kana kwamba haitoshi, kwa mpango mzuri wa serikali pamoja na ofisi ya mheshimiwa mbunge, leo mnashuhudia kwa macho yenu mji wa Mkwajuni umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Mitaa sasa tunaenda kukamilisha lami, mataa kila mahali. Mama zangu wale wanaofanya biashara ndogo wanafanya hata usiku. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea zaidi ya shilingi bilioni 9.5 kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Pili, TANROADS. Nyewe mnafahamu wilaya yetu ni wilaya kubwa kijiografia kuliko wilaya nyingine zote. Hivi ninavyozungumza na ninyi, kwa kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Songwe tumeletewa zaidi ya shilingi bilioni 12.6, fedha ambazo zimetumika kujenga madaraja mbalimbali katika wilaya yetu ya Songwe. Pamoja na changamoto zinazotokana au zilizotokana na mvua, lakini barabara zetu wakati wote zimeendelea kupitika kwa sababu kila mara Daktari Samia Suluhu Hassan aliendelea na anaendelea kutuletea fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya barabara kupitia TANROADS. Kubwa kuliko yote, amezungumza mheshimiwa mbunge. Ninavyozungumza na ninyi, barabara ya takribani kilomita 86 kutoka Mbalizi Mkwajuni, Saza Patamela hadi Makongorosi, mkandarasi anaenda kupatikana kwa sababu fedha zimeshatengwa kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Sasa wilaya ya Songwe inaenda kufunguka. Tatu, ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge amesema kwamba kwenye sekta ya ardhi tumeletewa mradi wa upimaji ardhi katika wilaya yetu. Tunavyo vijiji 43 kama nilivyosema, tuna vitongoji 205, tuna kata 18, tarafa 2. Zoezi limeshaanza kuwapimia wananchi wetu. Zoezi hili litatusaidia kuondoa kabisa migogoro ya ardhi. Mwananchi anapimiwa eneo lake na anapewa hati bure. Lakini itatusaidia kubaini na kuainisha maeneo ya ufugaji, maeneo ya kilimo pamoja na maeneo ya hifadhi. Mradi huu ni mradi maalum ambao umetolewa kwa halmashauri 7 tu nchini kati ya halmashauri 184, na kati ya hizo wilaya ya Songwe ni sehemu ya halmashauri 7 zilizopewa mradi huo. Ndugu zangu, upande wa RUWASA tumeletewa zaidi ya bilioni 11 katika wilaya yetu ya Songwe kwa kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha ambazo zimetusaidia Kupeleka miundombinu ya maji katika vijiji vyote 43 vya wilaya ya Songwe. Hivi ninavyozungumza na ninyi, vijiji vyote vina miundombinu ya maji. Sasa tunaenda kwenye vitongoji. Lakini kubwa kuliko yote ni mamlaka ya mji mdogo tuliopewa mwaka jana. Naomba nitumie nafasi hii kukupongeza na kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Tumepewa fedha zile na mamlaka hii na Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ninavyozungumza na ninyi na muunga mkono Mheshimiwa Mbunge, ni kweli tayari tumeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 2.3. Ndugu zangu, ujenzi wa VETA, kila mmoja anaona kazi inayofanywa pale Mkwajuni. Sasa tupo asilimia 40. Ni matumaini yangu mwaka huu tunaenda kukamilisha chuo cha VETA cha wilaya yetu ya Songwe, jambo ambalo litatusaidia sana hususan kwa vijana wetu hawa wa bodaboda au maafisa usafirishaji pale wanapohitaji mafunzo kwa ajili ya kupata leseni, lakini pia na uzoefu wa kutembea na vyombo vya moto barabarani. Sasa hakuna sababu ya kwenda kwenye vyuo vya Mbeya. Chuo cha VETA kiko pale, ndani ya mwaka huu kitakamilika, fedha zipo. Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Songwe wanapata mafunzo hapa hapa Songwe, sio lazima waende Vwawa au Mbeya. Ndugu zangu, kupitia TANESCO hivi ninavyozungumza na ninyi, vijiji vyote 43 vya wilaya ya Songwe vina umeme. Vitongoji zaidi ya 134 kati ya vitongoji 205 umeme umekwisha kwenda. Tumeletewa zaidi ya shilingi bilioni 31.1 kwenye sekta ya umeme, fedha ambazo zimesaidia kutekeleza miradi mbalimbali ya REA ambayo imepelekea wananchi wa wilaya ya Songwe wa vijiji vyote 43 vitongoji 134 kuunganishiwa umeme. Ndugu zangu, nyie mmeshuhudia tumejengewa ofisi ya halmashauri ya kisasa ya viwango ghorofa mbili, kila mmoja anaiona kwa macho, ya zaidi ya shilingi bilioni 4.5, fedha ambazo tumeletewa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Songwe. Ndugu zangu wana Songwe na Watanzania kwa ujumla wanaotutazama, sekta ya afya kila mmoja ni shahidi. Tumeletewa zaidi ya shilingi bilioni 11 katika wilaya yetu ya Songwe kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha ambazo zilitusaidia kufanya mambo mengi. Kubwa kuliko yote, tumejengewa hospitali ya wilaya ya kisasa ya zaidi ya shilingi bilioni 3.6. Tumejengewa vituo vya afya zaidi ya vitano vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Tumejengewa zahanati zaidi ya 40 zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2, lakini tumeletewa vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9. Kila mmoja ni shahidi. Leo ukienda hospitali ya wilaya, mitambo utakayokutana nayo ni ile ambayo tulikuwa tunakutana nayo tukienda kule India, Muhimbili au KCMC. Ndugu zangu, kwenye sekta ya elimu msingi na sekondari tumeletewa zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha ambazo zimesaidia kujenga shule mpya kama Kikuyuni Primary School, kuimarisha miundombinu ya elimu ya sekondari na msingi, ujenzi wa maabara, ujenzi wa ofisi za walimu za kisasa, malipo ya elimu bure kwa vijana wetu wa shule za sekondari na msingi, lakini kubwa kuliko yote, ujenzi wa mabwalo na kumbi mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wetu. Ninavyozungumza na ninyi, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mbunge, tuna mradi mkubwa wa kimkakati wa shule ya mkoa pale Iseche unajengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6 na mpaka sasa tumeshafika asilimia 70 ya ujenzi wa shule hii. Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupendelea wananchi wa wilaya ya Songwe. Kwa wale ndugu zangu wakulima wa tumbaku kata ya Ngwala, Gua na Kapalala walikuwa hawapo huko nyuma kwenye mpango wa ruzuku ya mbolea kwenye tumbaku. Hivi ninavyozungumza na ninyi, wakulima wa tumbaku wanapokea ruzuku ya mbolea kama wanavyopokea wale wanaolima mazao mengine.
Lakini kubwa kuliko yote ni zao la ufuta. Kwa mpango wa kuuza ufuta kwenye stakabadhi ghalani, jambo ambalo limetengenezewa mazingira na Daktari Samia Suluhu Hassan, lilitupelekea Wanasongwe kufanya vizuri sana kwenye zao la ufuta kwenye hii mikoa ya nyanda za juu kusini, jambo ambalo lilitupelekea kupata zaidi ya kilo milioni 15,855,000 la zao la ufuta, jambo ambalo lilipelekea kupata zaidi ya shilingi bilioni 58 katika wilaya yetu ya Songwe. Kati ya fedha hizo bilioni 40 zilienda moja kwa moja kwenye mifuko ya wananchi wetu wa wilaya ya Songwe. Ndio maana mnawaona wananchi wa wilaya ya Songwe wametulia kwa sababu ana pesa za ufuta pamoja na mazao mengine. Ndugu zangu, kana kwamba haitoshi, kupitia maendeleo ya jamii, Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya vizuri kuwajali vijana, kuijali jamii ya wananchi wa wilaya ya Songwe. Vikundi zaidi ya 231 vilipewa mkopo. Vikundi hivi ni pamoja na mamalishe, vijana wetu wa bajaji, vijana wetu wa bodaboda na kadhalika. Zaidi ya shilingi bilioni 3.3 zilitolewa kwa ajili ya kuviwezesha vikundi 231 katika wilaya yetu ya Songwe kwa kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sekta ya madini, nyewe mnafahamu wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya tatu bora kwa uzalishaji wa madini ya aina ya dhahabu. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya leseni 1200 kwa wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wa kati. Mfano mzuri ni mwaka jana kupitia Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde alikuja na kutoa leseni 19 kwa vijana wetu wa Songwe Gold Family pale Saga. Lakini kubwa kuliko yote, tumeendelea kufanya vizuri kwenye sekta ya madini. Hivi ninavyozungumza na ninyi, tumeweza kupata mapato zaidi ya bilioni 128, fedha ambazo zimeenda moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali zinazotokana na mapato ya madini katika wilaya yetu ya Songwe. Haya yote yamefanywa kwa sababu ya kazi kubwa ya kupanua wigo wa masoko. Hivi ninavyozungumza na ninyi leo, mtu akipata dhahabu yake anaenda tu pale Mkwajuni anauza. Yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni mengi. Jumla ya fedha tulizozipata katika wilaya yetu ya Songwe ni bilioni 315, fedha ambazo bilioni 129 tulizipokea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yetu ya Songwe, lakini bilioni 186 tulizipata kupitia tozo na kodi mbalimbali baada ya mazingira mazuri kutengenezwa kwa wafanyabiashara, wakulima na wadau wa maendeleo katika wilaya yetu ya Songwe. Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Songwe, naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe 229,000 kumshukuru sana na kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi kubwa na nzuri aliyofanya, kwa kazi kubwa ya heshima aliyoifanya kwa wananchi wa wilaya ya Songwe. Nimesema mmesikia kwa masikio yenu, lakini kubwa kuliko yote mnaona miradi hii kwa macho. Ninaomba apokee salamu na shukrani nyingi kutoka kwa viongozi na wananchi wa wilaya ya Songwe kwamba Wanasongwe kwa pamoja kwa kazi kubwa hii aliyoifanya iliyotukuka kwa kipindi chake cha miaka 4, sasa wananchi wa wilaya ya Songwe wanaungana kwa pamoja na mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika tarehe 18 na 19 jijini Dodoma na kupitisha azimio la kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Dr. Mwinyi